Sababu kulikuwa na mgonjwa kwa kweli alikuwa na kifua, katoka kijijini kaletwa. Tumekaa naye tunapiga stori zetu, mgonjwa kalala kwenye mto. Tunaangalia hivi Hamad ng'ombe mwenye kushiba anakuja.
Anakuja. Wangu wangu.
Ukimwangalia mgonjwa hata kusema amke kukimbia hana uwezo nao. Tukanyuka sehemu mdogo mdogo tutakimbia. Tujamaliza mlango mgonjwa akanyanyuka. Katoa shingo ya ng'ombe anakuja kwenye ile shingo. Sasa la kuwa baba. Kapiga kwenye ukuta mgonjwa kimya hapo tupo shujaa. Kakaza ile kalio upande maana alikuwa kama kapungua mwili.
Yaani alopiga ukuta nani? Ng'ombe?
Mgonjwa sikanyanyuka lale chini kichwa kipiga kwenye ukuta pa akajinyosha tena kichwa kaa chini.
Kafanyaje?
Sisi tunaona jasiri kwa kweli, kajitahidi kwa kweli, sababu vidonge vya kifua vina nguvu.
Yeah.
Lakini akaonesha maajabu kwa dakika kweli, mauti una nguvu dadangu. Alivyolala chini kabana haya kama kalio namna hii kiguu kama kimeganda kama hivi. Ng'ombe kamsoma anamwangalia sie. Yule mwenye mgonjwa wake kamfuata analia. Mama namuua mtu mwenyewe vile jamani. Sisi tunakamtoe ng'ombe kasimama. Atoke bibi huku nyumba kubwa, bibi mtu mzima, ng'ombe karuka. We bibi kanyosha kwato karuka dumbu kafuka black ng'ombe kapitiliza mbele. Yaani kwa kweli hadi wazee wanakuwa wanaishi kwa kujihami.
Sasa ng'ombe kwa nini hawazuiliwi?
Wanaruka kwenye nani zizi, wanasikia ndio wanachinjwa kule.
Ah, kwa wanakimbia.
Wanakimbia kama kuna yani wanakuwa na mitihani kama naye kuna damu nyingine naye alikimbizwa akaambiwa alale chini, ng'ombe katia pembe kwenye dela akachana mpaka mgongoni. Kwa hiyo kama makalio wazi.
Lakini angalau
Kanyamaza kimya, watu wanapiga miruzi kama kafa tu jamaa hata kupumua bure. Lakini mwenyewe hapo akwamba nilibana hadi pumzi.
kwa unatakiwa ubane mpaka pumzi.
Anataka sikia unaye maka kutupitisha kihili.
We.
Tumetoka kwanza ng'ombe matarumbeta kelele, sasa tunapendaga vigoma na matarumbeta. Kita we ndio utatu hata wanne.
Hawataki. Kweli?
We ngoma zote zinapasuliwa, si mbio. Piga tobe atupa ngoma chini, ng'ombe kana anapanda ile anatia miguu kwenye ile goma pa pa pa, pa anaruka si mbio.
We, hawataki makelele?
Hawataki makelele, vurugu vurugu, hawapendi ng'ombe. Washaona mikundi atakuwa kwa mweleweki. Ng'ombe sisi alikimbia, alimkimbiza mwanaume mpaka simama hivi.
Wewe mwanaume.
Alivyoshusha chini kaka chimba kisima.
Kwani
Baba akazimia kimya. Yeye alizimia kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kama kazuga. Ng'ombe kasimamisha pembe kapiga chini puu.
kapiga chini? Akamkosa huyo bwana.
Yaani ninavyokuambia ile puu baba yuko kati miguu imekita hivi. Alivyofanya hivi akafanya mbaa kimya. Sie pale timu kamkosa.
Alimkosa kwa ng'ombe akumbuka.
Asa yule kitete.
Sijaelewa alimpitishaje miguu.
Yaani kamkimbiza kaanguka, ng'ombe kaja kumvamia kama break. Sasa kaanguka. Kwa hiyo macho akafumba kimya. Kwa mimi mwenyewe mwanamume wangu mbishi, wanaume kwa bishi kabila hili. Hajaita siku moja kufanya kazi machinjioni. Nikamwambia mzee mwenzangu, wewe unaangalia mazingira kule, wanyama wale sio wazuri. Kaenda kutafuta kigiza anakoga kama alivyozaliwa. Kumbe kwenye kigiza pembeni kuna ng'ombe alikuwa amefungwa, ashafungwa kamba. Yule bwana akishota maji kwenye kopo si anainama. Ng'ombe kajua sikashajipanga. Ile afanye kope hivi, Hamadi ta kwenye mipumba, maana kwa kama kuna mipumba.
Kwa akapigwa kichwa na ng'ombe.
Kichwa wapi shoga yangu?
Pembe.
Kanyanyuliwa hivi, karushwa. Basi yeye nale makali na kwenye pumba kajaa pumba mwili mzima. Hanyanyuke ng'ombe watu lala chini, wale pembeni wapiga mikelele.
Wanaambia lala chini.
Ikabidi alale baba. Sasa watu washaja, unanyanyukaje na una nguo? Baba yule mimi napigiwa simu, mzee mwenzako kadhalilika, mzee mwenzako. Nafika pale mimi baada ya kuona huruma mimi nicheke na kilio na aibu. Pumba zilizojaa kwenye makalio, kwenye mapachapacha mapacha, mimi nachukua tenge na mvisha. Baba yule mpaka leo ninavyoongea machinjio anaona kaa Ikulu, hataka hata kuiona machoni mwake. Na kaenda kufanya kibarua tu akamwambia yani mimi ningekufa.
Kwa hiyo inabidi kumbe ukiinama ukiinuka anaona kama anataka kupambana naye.
Anajua wewe umejipanga, kumbe mwenzako kwenye mambo yako ya ndio hivyo.
Unaoga.
Yaani ndio huku ndio vile hata manyama hata kondoo hawa. Unajua kwetu unakuta nyumba banda la kondoo. Tushazoea wenyewe. Usiku mmelala wanapiga ukuta. Pa! Pa pa pa.
Au kondoo. Kwa nini?
Sisi wenyewe si wenyewe hapa tuna vichaa. Kwa sisi wenyewe tumezoea. Hasa katoka mgeni kutoka vijijini. Mambo yale hajajua. Pa! Mwenetu, ambia ni mwenetu anapasua ukuta. Kaambia hapasui mwao kazoea.
Akawa anaogopa.
Bibi anaongea mtu mbona anapasua ukuta huyu aingia? Kaambia huyu aingie bwana, ashazoea kufanya mazoezi. Lakini mwisho wa siku itakuwa hatari, mtu kapiga kichwa limetokeza kwenye ndani ya shingo.
Ukuta.
Kwa ndio hivyo tunapata shida sana. Lakini ndio wanyama wamekaa eneo la wananchi. Na hata usemeje uweze kusikilizwa. Kuna mtoto baba apigwa kichwa mpaka toka damu.
Na kondoo.
Kondoo katoka anacheza anacheza. Yule anamfanyia ngongo mama, tulisikia taa kimya.
We.
Mama mtu katoka ndani, mama mwanangu. Kondoo bado anadaki daki yule mtu.
Mama yule katoka dada kisu. Kabla naye atakuwa. Mazali kapiga mtoto yule kala kondoo na hasira kali. Damu mtoto za pua. Hata uona kosha vyombo uangalie. Au umeinama mikali yako umesogeza karibu na banda. Bichi atakuweka kwenye beseni la maji.
Usiniambie.
Akija aulize apija la kalio ta!
Bwana
Wewe kwenye beseni kwenye miguu kule kimya. Wewe unabani kimya. Sasa kaondoka unauliza, kaondoka. Makali yote yamejaa maji.
kwa hiyo hataki uiname.
Hawataki kondoo iname, hataki. Na wenyewe wanaambia kondoo huyo wenye biashara zao. Kondoo katoka Meru, katoka Meru, katoka sijui Singida. Mkali, kondoo wa Singida mkali. Kwa hiyo ukiosha vyombo utafute kigoda ukae mwangalie kondoo, kisa umeinama umekuisha.
Du.
Yaani atakutandika we kichwa cha kalio. Kwa utapata haja wiki nzima si Ijumaa atandika kichwa pako mwenyewe unasikia kutumboni kaa tumbo lifakuru. Anasogeza mfuko la choo.
Yeah.
Ndio, yani kwa kweli tunapata shida sana. Kisa tutafanyaje? Ndio mazingira hayo tuliokuwa toka wadogo, naambia mazingira hayo kondoo ndio walivyo, kama kupiga miti wakiamua kupiga miti siku minazi haifai.
Wanapiga kichwa.
Ukuta mpaka sengine unatoa kama ufa. Akiamua kusimama kama dede, sio ndio kacharuka mama, radi zimepiga.
Radi ikipiga na kiama.
Mama ndo kiama.
Radi ikipiga.
Anasimama kama hivi anapiga mlango wako puu. Wote na vunja, atalipa bosi wako. Vunja, vunja. Pa kama anasikia. Ukivunja unaobeba kichwani mpaka machinjioni. Haya wako wangu mpya wako hapa kachome kuni. Yaani ndio tunavyofanya. Sengine umeanika mipilipili yako misiki anakuja anaimwaga wote anakinda yani kama vile katumo ile kondoo kumbe ana kisaka nzuri. Yaani wana vituko kwenye radi usibandike bwabwa lako nje.
Kwenye radi.
Anakuja kama anavuta. Analifuata ile sufuria. Wewe mwaga tu ndugu yangu. Hivyo vitalipo basi ta sufuria.
Na wenyewe wanalipaga wenye kondoo.
Unazoa wanalipa, wana hata shida. Kama yule alivunja mlango kapeleka. Una mpangaji kamia mwenyewe kapika pilau lake Pasaka. Ndio aletwa mbuzi kwa ajili ya kuuzwa. Kondoo wale. Kimvua kiki kimenyesha nyesha kaja kukumbi na kupika chakula kondoo karuka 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 kwenye kuta kaenda kwenye sufuria kakanyaga kama mwanu.
Kamwaga.
Achofika akachukua lambo lake kajaza lile bwabwa na sufuria machinjioni.
Kamfuata bosi.
15,000 yangu. Hata kama umenunua imesha 5,000 atakupa 15 ama 15 yangu ndio akamwaga. Ugambe nini hata kidogo.
Ana
Huyo mwenye nyumba mwenyewe mpaka leo jicho yake kama linakiza.
kwa nini?
Yaani limepita lile fyu.
Nini pembe la kondoo?
Pembe bichwa. Kondoo mkana akaekwa kama maua. Akifanya hivi kana anasema manyoya hivi. Bibi hapo kanyanyuka mbio ndani. Kesho notice. Nataka kondoo wote waondoke humu ndani kwangu.
Kwani amewapangisha?
Ndio, yani yote kapangisha yeye mwenyewe anajuta. Kondoo anavyofanya visa.
Kwa hiyo kule wanapangishaga kondoo.
Kondoo kuna mtu analeta kondoo tupu.
Kuna chumba maalum.
Anaweka tu maalum. Kwa hiyo sasa kile chumba sasa kinafunguliwa, anaenda kupewa nini? Kwenda kula.
Mbuzi.
Mbuzi wanawekwa tofauti. Ndio maana ukimleta mwanamume mpya kwanza anakaga anacheka. Mna moyo kaa. Ndio 25,000 kodi na 20.
Sasa kwa nini mnapangisha vyumba mbuzi?
Kwanza chumba kikicharuka ndugu yangu kama mmeweka mbuzi vitandani, chumba chote kinanuka mbuzi. Mashuka yote. Inyoosha njia utaza akuachi wewe mpaka pigo lako la mwisho.
Ukikimbia moja kwa moja.
Au vae mipenzi yenye mipindo kasketi naenda kutia lile kuki ananyanyua juu kana tembeza uwanja mzima. Utatamani atoke mtu na wembe akate pale juu.
Kwa hiyo inabidi akikukimbiza ukate kona.
Kate kwa sasa ananyoosha kama kwa alivyo anapenda kuvaa mibuga kasketi. Kwa akikimbizwa akibwaga chini mzee anafanya hivi.
We.
Akinyanyua akishusha. Yule bwana akinyanyuka vumbi lote.
Walevi pia wanakimbizwa.
Waitwa kondoo James Maridadi. Huyo kondoo masharti yake ndio hiyo name name ovyo. Kaja mtu kajifanyia katoka Susinza. Unajua, hala unajua. Yaani huku kunanuka, mimi siwezi kuishi. Kipeni shu.
Kipeni ikaanguka.
Peni. Tulisikia sura tefu chini kimya makali yote wazie mbio. Ile mwenye maridadi maridadi abuta kondoo wako. Maridadi kia tabela ile.
Alinama kokota.
Jamani hatujasikia Sinza mo wale wa mtu chali. Tena utakuta chumba chao cha kati pembeni cha binadamu wapo kati.
Ndio, yani sio kwamba chumba kimejitenga, hapana, yani kwenye nyumba kuna vyumba.
Hatuna habari.
Kwa hiyo chumba hichi amekaa huyu, chumba hichi huyu, katika chumba cha katikati kuna mbuzi. Kwa hiyo yule bwana ukifika muda wake anakuja kuwatoa mbuzi wake, anawapeleka kembe mbuzi kuwauza.
Anapeleka nani? Kama muda wa kuchinjwa haya. Ukilala umeacha mlango wazi akamshangaa mzee anakuangalia kitandani huko. Tangu nini jamani?
Unakutana na mbuzi anakuangalia usoni.
Kumbe jambo la kawaida kabisa mna watoto washa. Kama juzi kuna muuza karanga tumeona hivi katoka na beseni lake aingie mule ndani akapate riziki.
Machinjioni.
Yaani kujisemea mwenyewe akwambia wale ng'ombe kali inuia ile biashara nikose faida. Anakwambia Hamad watu huyo.
Mimi na karanga zangu. Naona bado ananifuata, nikasema nataka hizi karanga. Nikamwaga lile beseni, wapi kuruka mtando kasimama kimya. Ananihadisia yule kaka mpaka machozi yanamtoka.
Aliruka mtaro?
Anasema mtaro na zile karanga kumwaga ndo manusura yangu. Lakini bila hivyo ningekufa.
Kwenye chumba chao mimi mwenyewe nilishangaa. Yaani chumba hicho wanakaa mbuzi. Nikaambiwa wanakaa mbuzi. Mimi hao hapo. Wamejaa tele wanalala. Kama saizi unawakuta tayari washaingizwa saizi wapo. Wako chumbani kwao. Asubuhi kesho wanatolewa wanapelekwa kule nani karibu na relini kule.
Wanaenda kuuzwa.
Wanaenda kuuzwa. Mimi nafikiri nikisema hivyo watu si wanapajua Vingunguti, wanapita kule wanawaona kembe mbuzi pale.
Wanajua mbona wanao
Wale wanalala chumbani.
Kwa kweli wanapewa malazi mazuri kama binadamu.
Wanalala.